*09#.
Naam, katika taarifa ambayo inaoana na hiyo, mtazamaji, ni kwamba idadi ya watalii wa kimataifa wanaozuru humu nchini inatarajiwa kuongezeka maradufu kufikia mwaka 2027 kulingana na Wizara ya Utalii na Wanyamapori. Mwaka jana Kenya ilipokea watalii milioni 2.4 ambao walichangia mapato ya shilingi bilioni 452 na idadi hiyo inatarajiwa kufikia milioni 5 kutokana na sera mpya ya visa huru. Kwa mujibu wa Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano, sekta hiyo imepata nafuu kubwa huku mamilioni ya watalii wakitarajiwa kuingia nchini katika msimu huu wa sikukuu ili kuafikia lengo la watalii milioni 5. Miano alisema kwamba serikali imeanzisha sera inayowaruhusu raia wa Afrika kuingia nchini bila visa, kutoa leseni kwa mashirika zaidi ya ndege na kuimarisha pia kampeni za masoko ya ndani na hata nje ya nchi.
Tourism, as you all know perhaps, has and continues to be a dependable foreign exchange earner for this country. For decades, the sector has been instrumental in anchoring our economy. And for this to continue, we must endeavor at all times to maintain world-class services at our hospitality outlets.
Last year, we welcomed more than 2.4 million international visitors. We got very good earnings of 452 billion Kenya shillings. And this is a great improvement on the domestic front. 2024, we occupied 5.1 million bed nights. And this does not include the unregistered establishments like Airbnbs, homestays, and others. If we put all that together, we could safely say that we were closer to 6 million bed nights.
With the Ministry of Tourism and Wildlife strategic plan of 2023 to 2027, particularly in the following areas. Number one, strengthening capacity in tourism education and hospitality training, supporting our youth, empowerment and employability across the country, enhancing the quality of service throughout the hospitality as well as the entire value chain. And lastly, contributing to the national goal of achieving over 5 million annual tourist arrivals by the year 2027.
Nao mawakala wa